Ningependa tu kwanza tufahamu hiki kwa Wakristo pamoja na Waislamu na watu wote wa dini zote kwamba Isa sio Yesu. Huyo Isa ambaye ameandikwa kwenye Qur'ani sio Yesu Kristo aliyeandikwa kwenye Biblia. Huyu Isa ambaye ameandikwa kwenye Qur'ani ni nabii, lakini huyu Yesu Kristo ni zaidi ya nabii na hasogelewi kabisa na nabii. Huyu ni mwana wa Mungu. Allah ambaye kaandikwa kwenye Qur'ani, Waislamu wakizani ni Mungu, sio Mungu. Huyu ambaye tunamuita Jehova. Allah kwenye Qur'ani, soma vizuri utagundua kwamba alisahau kwamba katika verses za Qur'ani alisema kwamba mbingu na ardhi aliumba siku 6, na baadaye akasema mbingu aliumba siku 2 na ardhi siku 2, maana yake 4. So akasahau kwamba alisema siku 6. Allah huyu huyu ukiangalia pepo yake ni pepo ambayo utaenda kufanya ngono, ni pepo ambayo utakutana na wanawake wazuri, na kila mwanaume atapewa wanawake 72, mabikra atawakuta kule kule 70, wanawake wa wale ambao watakuwa motoni. What kind of Allah is that? So Allah kwenye Qur'ani sio Mungu. Nenda kwenye Qur'ani yako ukasome, na sio tu ni hadithi, ipo katika Qur'ani. Huyu Mungu ambaye ninamtumikia mimi na watu wenye hofu ya Mungu ambaye alizifanya mbingu na nchi, pepo yake hakitaingia kitu chochote najisi. Kwa hiyo kitu najisi manake ni kitu kichafu. Hakutakuwa na matendo machafu ambayo yalifanyika hapa duniani. Muhammad sio nabii. Muhammad sio nabii wa Mungu, bali ni nabii fake. Kwa sababu gani? Nabii yoyote yule, sawa sawa na Amos 3:7, kasome Amos 3:7. Nabii yoyote yule ambaye ni wa Mungu hatafichwa chochote kile katika maisha yake. Lakini ukisoma huyu jamaa utagundua kwamba Qur'ani 46:8 mpaka 9 kwamba the guy alisema kwamba yeye ajui ambacho atafanywa na wala wafuasi wake watafanywa nini. Maana yake alimtumikia Allah na sio Mungu. Allah ambaye anasahau hata mbingu aliziumba siku ngapi kwa kuwa hakuziumba. Ndo huyo huyo ambaye hajui future ya Waislamu na huyo Muhammad. Lakini at the same time huyu huyu Allah wa kwenye Qur'ani ndo yule ambaye anasema hakika Waislamu wote wataenda motoni, alafu baadaye sasa atachambua wacha Mungu na wazalimu, akiwaacha wazalimu wamepiga magoti ndani ya moto, na hawa ambao ni wacha Mungu atawapeleka peponi. So Allah kama ni Mungu ambaye tunamwabudu, yani Jehova, Mungu tunayemwabudu Jehova huwa asahau. Hawezi akakupeleka motoni ukachomwa kwanza akafurahia alafu akakutoa. Akakumbuka sasa kwamba kuna wazalimu na wacha Mungu. Kwa hivyo vitu ambavyo nimevitaja hivyo vitu vitatu ni tofauti. Na kama ni Muislamu nenda kasome hizo verses, kasome Qur'ani yako. Shida Kiarabu kinawashinda watu wengi. So unakuta anaenda tu msikitini anasubiria imamu anasemaje, ta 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 ta, ametoka. Yeye mwenyewe hiyo Qur'an hata haijui. Nakwambia ukweli, Muislamu ambaye anasoma Qur'ani ataendelea kuwa Muislamu. Lakini Muislamu ambaye anasoma Qur'ani na kuielewa hawezi kuendelea kuwa Muislamu. 100%, 100%. Ukisoma Qur'ani ninakupa mwezi mmoja, na by the way ukiwa na spidi ni wiki moja tu, utafahamu kabisa huyu Allah anayesemwa humu sio Mungu aliyeniumba. Utagundua huyu Muhammad huyu alikuwa ni muhuni tu. Utagundua huyu Isa, at least Isa kapewa sifa sifa, lakini sio Yesu huyu ambaye na mimi namtumikia. Imagine Isa kwenye Qur'ani kapewa sifa nyingi zaidi kuliko Muhammad, lakini bado kiongozi wa Waislamu kabisa ni Muhammad. Do you see how it doesn't make sense? Nenda kasome, rudi. Ni njia rahisi sana. Comment tu hapo, comment hapo Kristo, kama unahitaji kumfahamu huyu Yesu, kama unahitaji kuijua kweli ya Qur'ani, kwa sababu na vitu vingi sana vya kukwambia ambavyo siwezi nikamaliza kukwambia within huu muda.